Benki ya Equity tawi la Ngara, Nairobi kwa ushirikiano na Wizara ya Usalama wa Masuala ya Ndani imepanda miche 3,300 katika hospitali ya Mathari jijini Nairobi. Zoezi hilo liliendeshwa kupitia usaidizi wa mradi wa Kazi Mtaani chini ya uangalizi wa naibu kamishna kaunti ndogo ya Mathare Jacob Mwaura. Zoezi sawia na hilo lilifanyika katika kaunti ya Baringo chini ya usimamizi wa meneja wa benki ya Equity tawi la Eldama Ravine Evans Miringa, hii ikiwa ni sehemu ya mpango wa benki hiyo ya upandaji miti milioni 35 katika juhudi za kuhifadhi mazingira humu nchini.
We are here partnering with the Equity Bank and Mathare National Teaching and Referral Hospital in planting trees. Today we have planted over 3,000 trees. And right now is in Mathare we have a target of planting over 4 million trees, which means when such organizations as Equity come and partner with us, they assist with getting that target.
As a branch, we have a target to plant about 47,600 trees. So this is our first site. The site was identified in partnership with the staff at the branch. These are mainly our customers. We have been able to give them quite a number of facilities. We agreed to plant a total of 3,300 trees.
Siku ya leo tumekuja katika Polytechnic hii ya Kamelilo katika shughuli ya kupanda miti. Shughuli hii tulianza mwaka uliopita kwa kupanda miti maeneo tofauti, na kwa hivyo tulipoongea na wenyeji hapa na community ambayo inazungukia Polytechnic hii, wakatueleza ya kwamba watatupa eka 3 ya kupanda miti, na ndiyo shughuli ambayo tumeifanya siku ya leo kwa kuungana na vijana mitaani pamoja na wenyeji wa hapa. Tumeweza kupanda miti 2100 siku ya leo, na tumefanya hivyo tukizingatia protocol za COVID. Kama unavyoona ni kwamba watu wameweza kuweka social distance, watu wamevaa barakoa na mambo kama hayo. Project hii ni project kubwa na ndiyo ambayo tunataka iweze kuenda kwa miaka 10, tukiendelea kutunza miti hii na kuiangalia ya kwamba itakuwa tu maturity. Na kwa hivyo letu lile tungetaka kuomba community ya hapa ni kuhakikisha ya kwamba miti hii itatunzwa ili iweze kukua na tuweze kupata malengo.